Kikao kazi cha ofisi ya msajili wa hazina kimehitimishwa na kuja na maazimio manne, ikiwemo taasisi za umma kuja na mkakati madhubuti unaoakisi maono na ajenda ya mabadiliko ya uendeshaji na utendaji wa taasisi za umma hapa nchini. Mbali na hilo, vilevile taasisi zimetakiwa kuongeza ufanisi katika uzalishaji na utoaji wa huduma, ikiwa ni pamoja na kupunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikali kuu. Kikao hicho kilichohitimishwa leo kimefanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC chenye mada inayosema uimarishaji wa utendaji kazi wa taasisi na mashirika ya umma. Kilifunguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan aliyewataka Watanzania kuwa na imani na serikali katika mageuzi ya ndani ya mashirika na taasisi za umma. Naam, ili kujua undani wa hilo sasa tuungane na Nehemiah Mchechu ambaye ni msajili wa hazina ili kuweza kujua mengi kutoka kwake, lakini pia zaidi kuhusiana na mkutano huu ambao umefanyika kule Arusha na kumalizika hii leo. Nehemia, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na watazamaji wote nchi nzima.
Naam, shukrani sana. Kumekuwa kuna huu mpango ambao mmekuwa mkiugusia kwa kiasi kikubwa na ambao mmeutangaza kwenye kikao kazi kuhusiana na kuundwa kwa mamlaka mpya ya usimamizi wa mashirika badala ya ofisi ya msajili. Pengine utuambie kwa ufupi ni kwa nini mlifikia hapa, sababu hasa ni nini?
Sawa, nafikiri ofisi yetu mpaka leo ni ofisi ya msajili, inaitwa ofisi ya msajili wa hazina, ofisi ambayo ilianza toka mwaka 1959. Sasa tumekuwa tukiangalia majukumu ya ofisi hii kwa sasa hivi na kama ofisi imetekeleza majukumu yake au imepwaya kidogo, lakini pia tumekuwa tukiangalia tunakoelekea uchumi wa sasa na tunakoelekea ofisi inataka ijikite vipi. Sasa katika kuleta mtizamo ulio sahihi kati ya mabadiliko ya ndani ambayo tunaita mabadiliko ndani ya ofisi ya msajili, tunafikiri katika mambo mengi yanayofanyika ikiwemo kubadilisha muundo, kubadilisha sheria, hata jina pia inaonekana linapaswa kubadilika, kwa sababu kimsingi majukumu ya ofisi ya msajili wa hazina makubwa ni manne. La kwanza ni kusimamia mali zote za serikali pale ambapo serikali ina uwekezaji au ina ubia. La pili, hilo ni kuzitunza. La pili ni kusimamia taasisi za umma ambayo tunaita ni supervisory role. Na la tatu ni kutoa, lakini yote hiyo ni katika uwekezaji. La tatu kutoa ushauri katika uwekezaji kwa serikali, na la nne ni kusimamia makampuni ambayo yalikuwa yamebinafsishwa. Kwa hiyo ukiangalia majukumu yetu kwa nafasi kubwa yanahusu uwekezaji, iwe ni usimamizi wa uwekezaji, utunzaji wa uwekezaji, ushauri wa uwekezaji. Sasa yote hayo tukasema hebu yaende katika mamlaka iliyo sahihi na tuite hii mamlaka ni mamlaka ya uwekezaji wa umma, kwa sababu ndiyo kazi yake kubwa kuliko jina la ofisi ya msajili ambalo mpaka dakika hii kabla hatujaanza haya mabadiliko, kuna watu wengi sana hawakujua kama kuna ofisi inaitwa ofisi ya msajili wa hazina ambayo ipo toka mwaka 59 na hawakuyajua kwa upana majukumu yake. Kwa hiyo ni katika mageuzi ya ndani ambayo yataenda pia kuleta mabadiliko makubwa katika taasisi zetu zote ambazo ziko chini ya ofisi ya msajili.
Ukijaribu kuangalia taasisi nyingi za umma changamoto imekuwa inakuja kwenye namna ya kuzipima. Mtakuwa mna mpango gani ama mmekuja na mpango gani baada ya mkutano huu kuhakikisha kwamba mnakuwa na mkakati maalum wa kuzipima ama kupima ufanisi wa mashirika na taasisi za umma?
Sawa, sasa hizi taasisi zilikuwa zinapimwa utendaji wake na ofisi ya msajili. Tulichojiuliza ni kwamba ule upimaji ulikuwa na ufanisi au unahitaji kuboreshwa, na tukaona unahitaji kuboreshwa. Tatizo la kwanza ni kwamba tulikuwa na kipimo cha aina moja kwa taasisi zote, wakati tutahudumia taasisi, si tunasimamia taasisi mbalimbali. Una taasisi ambazo ziko kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, ziko kwenye biashara, ziko kwenye madini, regulatory authorities, zote ni taasisi ambazo zinasimamiwa na ofisi yetu kwa ujumla wake zaidi ya taasisi 300, 248 zile ambazo zinamilikiwa na serikali moja kwa moja. Lakini kwa sasa tumesema tunataka tutengeneze vipimo ambavyo na vigezo ambavyo vinaendana na majukumu na sekta kamili. Kwa hiyo tutakuwa kwa kuanzia tutakuwa na vipimo aina tano. Cha kwanza tutawaangalia, tutawapima katika mambo ya kifedha na usimamizi wa kifedha, tukiangalia uwiano mbalimbali kwenye mambo ya kifedha. La pili, tutawapima katika utekelezaji wa majukumu yao ya msingi katika sekta walizopo, ambao unaita ni sector based. Kwenye sekta kuu kwamba nyie mko kwenye madini, tunawapima vitu fulani vya kimadini na vitu fulani vya watu wa afya, wa TANESCO and so forth.
Nehemia,
Ya tatu tutawapima, Yes.
Naona muda unakimbia pengine, lakini kuna hili la muhimu sana pengine ukatujibu ndio au hapana.
Ya tatu,
Kuna huu ushauri kwa ufupi sana umetolewa na Profesa Assad kwamba pengine wakuu wa hizi taasisi wawe wanafanyiwa usaili, linawezekana au kutakuwa kuna wakati kidogo? Kwa ufupi.
Nafikiri ushauri wake ni mzuri. Ukiangalia lengo la rais, ameshazungumza mara nyingi, anataka watu competent kwenye bodi mpaka kwenye management. Sasa hawa watu competent aidha utawafahamu kwa kuwa umewaona wakitoa huduma ndani ya serikali au kwenye mashirika, na pale ambapo huna uhakika tutatangaza. Kwa hiyo tutakwenda na mifumo yote miwili. Una kazi ambazo na bodi ambazo tutatangaza, una bodi zingine za kimkakati zaidi zina unyeti wake, unaweza usitangaze, lakini unawapoint watu. Lakini kikubwa tutawateua watu kwenye bodi na kwenye management kwa kuangalia unyeti wa taasisi na changamoto ambayo taasisi inapitia na uimara wa wale watu.
Nehemia, shukrani sana kwa kuungana nasi. Naona kuna mengi ya kuzungumza, lakini muda nao si rafiki, unakimbia. Bila shaka tutakuwa na wasaa mwingine wa kuzungumza mengi kwenye vipindi vingine. Ni Nehemiah Mchechu ambaye ni msajili wa hazina.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.